Beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza siri na kazi ya chumvi ya mawe. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment na kushika alama ya kengele. Leo naelekeza namna ya kutumia chumvi hii ya mawe kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu kwa mwanamume pamoja na mwanamke, lakini nitakutajia kazi muhimu sana za chumvi hizi za mawe. Nitakutajia siri, nguvu na kazi zake za chumvi ya mawe. Karibu sana. Namba moja, chumvi ya mawe inasaidia sana kwa ajili ya kuweza kutengeneza ngozi yako. Kwa wale ambao wana chunusi, wale ambao wana madoa, wale ambao ngozi zao zimechoka au wana miwasho, chumvi hii ya mawe ni nzuri sana kabisa kwa ajili ya ngozi yako. Utakavyotumia chumvi hii ya mawe, utakachokifanya tu, utaweka chumvi yako ya mawe katika kikombe au katika jagi kiasi kidogo sana, na baada ya kuweka pale, tafadhali chukua na uanze kuosha sehemu ambako imeathirika na tatizo la hizo chunusi au makovu. Baada ya kuweka hivyo, tafadhali rudia zoezi hilo kwa wiki mara 3 na utaona jinsi ngozi yako itakavyo glow na kuwa nzuri. Alafu baada ya hapo uwe unaosha kwa kutumia maji ya uvuguvugu, au ukikosa pia unaweza ukanuia kwa kutumia maji ya kawaida kabisa. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya chumvi ya mawe kama ulikuwa haujui. Namba mbili, chumvi ya mawe husaidia sana kufanya mwili kuwa mwepesi na kufanya mwili kuwa na mvuto. Je, unajua ni kiasi gani ambako mwili unaweza kuwa mwepesi? Mwili kuwa mwepesi tunamaanisha kuwa kipindi utakapokuwa unapita sehemu kuweza kuonekana wewe. Ukiwa na biashara kuweza kuonekana wewe. Kwa kutumia hii chumvi ya mawe tu, kwa jinsi ambavyo nguvu iliyokuwa nayo ndani yake itakupa uwezo wa kuwa na mvuto mkubwa sana ambao inavutia. Hizi ni siri ambazo watu wengi wamesema chumvi ya mawe husaidia kuleta mvuto. Hebu jaribu na wewe kutumia ili kusudi uweze kujifunza na uweze kutambua, je, ni kweli inaleta mvuto? Hebu nikuelekeze namna ya kutengeneza chumvi hii ya mawe kwa ajili ya kutengeneza mvuto katika mwili wako na kufanya mwili wako kuwa mwepesi. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuchukua beseni kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Ukikosa beseni unaweza ukatumia sufuria nyeupe kabisa. Baada ya hapo ijaze maji yako kibao. Baada ya kuijaza maji kibao ambao size unayotaka wewe, chukua chumvi yako kiganja kimoja tu cha chumvi yako, na ukichukua kiganja hicho kimoja cha chumvi yako uweka katika maji yako, na baada ya kuweka katika maji yako subiria kwa muda hata wa masaa mawili mpaka pale utakapoona chumvi yako imeyeyuka katika beseni yako au sufuria yako. Baada ya hapo chukua maji hayo, nenda kaoshe mwili wako, yani inamaanisha kaoge kwa mwili wako, na pindi unapotakiwa kuoga utaoga taratibu kabisa. Tumia maji haya kuosha mwili wako mara mbili tu kwa siku, yani inamaanisha asubuhi na jioni peke yake, na baada ya hapo utakuwa umemaliza shughuli yako. Je, unajua ni sehemu gani ya kuoga maji haya? Unaweza pia ukaoga katika bafu yako au ukaoga sehemu yoyote ile ambayo uko wewe.
Hello my beautiful people, welcome back to my channel.
Namba tatu. Namba tatu, chumvi ya mawe husaidia sana kuleta ladha nzuri inayovutia katika chakula.
Na leo naelekeza nguvu ya chumvi ya mawe. Kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu, hii ni chumvi ya mawe guys.
Je, ulishawahi kuonja chakula ambacho umeweka ndani yake chumvi ya mawe?
Haya jamani, kama hujasubscribe, tunaomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.
Kunakuwa na utofauti fulani hivi ambao uko nao.
Pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section, na pia usisahau kushare.
Kwanza kabisa husaidia sana kuleta ladha ambao ni nzuri kabisa na kufanya kutengeneza madini ambayo yanaweza yakaenda kujenga mwili wako kuwa mzuri na unaovutia kwa kutumia hii chumvi ya mawe.
Leo nimekuja na mada ya chumvi ya mawe kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Hii ni chumvi yangu ya mawe ambayo unaiona, nakuwa sioni, ambao unaiona, nataka nikuonyesheni ni hii hapa.
Kama ulikuwa haujui, kuna baadhi ya watu na kuna baadhi ya makabila hutumia chumvi hii ya mawe kwa ajili ya kupikia tu peke yake, na hii ni siri kubwa sana na watu wengi huijua, ila kuna baadhi ya watu hawaijui, ila leo na kutaarifu.
Nitawapeni kazi ya chumvi hii ya mawe ambayo inatumika. Jamani, chumvi ya mawe inasaidia vitu vingi sana. Kwanza hii chumvi ya mawe inasaidia sana kwa yule ambaye anahitaji kumuita mpenzi wake, mume wake au mtu yoyote.
Pia chumvi hii ya mawe ina kazi kubwa sana katika chakula na pia huleta ladha nzuri inayovutia ambayo ni tamu kabisa katika chakula chako.
Anahitaji kumuita kwa yule mtu ambaye ameachwa. Kutumia hii chumvi ya mawe, anaichukua hii chumvi ya mawe kiasi kidogo sana na anachoma kama hivi. Kipindi analipuka unasema kabisa moyo wako ulipuke kama jinsi chumvi hii inavyolipuka.
Kama usadifu hayo, hebu jaribu kutumia ukiwa nyumbani kwako na utaona siri na kazi na hii chumvi ya mawe.
Kwa hiyo hakikisha unakuwa unafanya hivyo, unarudia labda mara mbili Au mara tatu kwa siku na kuendelea kwa muda wa siku 3 pasipo kuacha.
Namba 4. Namba 4, tutumia chumvi ya mawe kwa ajili ya nywele.
Na ndani ya hizo siku 3 utaona mabadiliko ambayo utayapata baada ya kutumia hii chumvi ya mawe kwa yule ambaye alikuwa haijui chumvi ya mawe.
Kuna baadhi ya watu wana nywele ambazo zinakatika sana kabisa. Kama una nywele ambayo inakatika, nywele ambayo ukichana tu basi imeanguka, nywele ambayo haiglow, nywele ambayo sio nzuri, nywele ambayo haipendezi hata kuionyesha kwa watu.
Pia hii chumvi ya mawe inasaidia sana kwa ajili namba 2, kazi ya chumvi ya mawe ni kwa ajili ya kuweza kusafisha mwili wako kwa wale ambao wanahitaji kung'aa jamani. Chumvi ya mawe ina nguvu kubwa sana kwa ajili ya kung'aa, pia kufanya kuwa na mvuto katika biashara na pia kufanya kuwa na mvuto katika mahusiano yako.
Tafadhali, chumvi hii ya mawe itakupatia nywele nzuri ambazo zinazoeleweka na hazikatiki katiki.
Jinsi sasa naambia, anatumia mtu yoyote yule, anatumia mwanamume, anatumia mwanamke.
Je, unajua ni jinsi gani ya kutengeneza hii chumvi ya mawe kwa ajili ya nywele zako?
Jinsi ya kutumia, tafadhali utachukua mfano beseni yako kama
Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Osha nywele zako kwa kutumia shampoo nzuri kabisa na salama, na baada ya hapo chukua chumvi yako ya mawe, chukua kikombe chako, weka chumvi yako ya mawe katika kikombe chako, na baada ya hapo hakikisha kiwe kijiko kimoja tu cha chai cha chumvi ya mawe. Baada ya hapo subiri kwa muda wa dakika 5, na baada ya dakika 5 chukua maji haya ya chumvi ya mawe na uanze kuoshea katika ncha ya nywele zako. Utaosha taratibu kabisa katika nywele zako kwa muda wa dakika 5 huku ukiwa una massage taratibu kichwa chako. Na baada ya hapo tafadhali kaa nayo pia kwa muda dakika 5, na baada ya dakika 5 nenda kaoshe nywele zako kwa kutumia maji ya uvuguvugu ambayo uko nayo. Zoezi hilo utalifanya mara moja tu kwa wewe ambaye unahitaji kuwa na nywele nzuri ambazo hazikatikatiki kwa kutumia chumvi ya mawe. Utakavyotumia chumvi ya mawe utaona siri na kazi na pia umuhimu wake ambayo uko nayo katika nywele zako. Ulikuwa haujui? Jaribu kutumia alafu utaona ni kitu gani ambacho chumvi ya mawe hufanya katika nywele zako. Namba 5. Namba 5, chumvi ya mawe husaidia sana kumuita mume au mke ambaye amekuacha. Watu husema kuwa husaidia, lakini naomba nikufikishie ujumbe kama ninavyojua. Chumvi hii ya mawe husaidia sana kumuita au kumrejesha au kurudi kwako katika mahusiano yako ambayo uko nayo kwa kutumia chumvi hizi tu za mawe ambazo unaziona hapa katika video yangu. Hakikisha ziwe chumvi ya mawe ambazo ni sea salt. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Chukua chumvi zako za mawe kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo ya kuchota vizuri kabisa, nadhani utakuona jinsi ambavyo mimi nimechota chumvi hii ya mawe. Baada ya hapo chukua hizi chumvi za mawe alafu nenda kaziweke katika moto wako, zichome. Ukiwa unazichoma unakuwa unasema na kuita fulani turudiane. Ndivyo utakavyosema maneno hayo na utarudia mara 3, na baada ya hapo huenda huyo mwenza wako akarudi, na pia huenda pia huo mwenza wako asirudi. Na hii ni siri ambayo mimi nimesikia kuhusu chumvi ya mawe kuwa husaidia kumrejesha huyo aliyekuacha ili kusudi arudi katika mahusiano yenu. Tafadhali, kama wewe unajua kitu chochote kile kuhusu chumvi ya mawe, naomba uje na ucomment hapo chini na utuambie unajua nini kuhusu chumvi ya mawe, na ili wengine waweze kujua kupitia wewe. Tafadhali, hiyo ndio siri kubwa sana na kazi na nguvu ya chumvi ya mawe. Kama ulikuwa haujui, leo umeijua. Tafadhali naomba usubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora. Usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na kuweka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na usisahau pia kushare kwa watu mbalimbali. Jina langu naitwa Cute Flora. Tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.